Pote unapoitegea KTN News. Karibu kwenye taarifa hizi za yanayojiri, ni kujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari, ikiwa yapo mengi tuliyokuandalia. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na kusihi uandamane nami kuanzia sasa hadi mwisho wa taarifa hizi. Naam, moja kwa moja tukianza, tuanze na taarifa hii kutoka kwenye kaunti ya Kwale ambapo tamasha la siku mbili la kila mwaka la maonyesho ya utamaduni wa jamii zinazoishi katika kaunti ya Kwale litatamatika hii leo. Tamasha hilo limetengezwa kuangazia utajiri wa utamaduni wa jamii za kaunti ya Kwale. Ripota wetu Tobias Chanji yupo maeneo hayo kutujuza zaidi yanayoendelea hii leo. Tobias, habari ya eneo la Kwale na mji wa Kwale kwa jumla?
Bila shaka Hadia, Kwale mambo yako shwari kabisa. Kumbuka kuwa hiyo jana wakati tulikuwa tunazungumza tulikuwa tukiangazia zaidi kuhusiana na tamaduni ya maisha na vile vile tamaduni za ngoma katika jamii mbalimbali. Ila kwa leo tutakuwa tunaangazia tu labda tamaduni ya mapishi, aina mbalimbali ya vyakula ambavyo vinatumiwa na jamii kadhaa. Kufikia sasa kidogo naweza sema nimeshiba, lakini naona chakula bado kitele. Nyuma yangu ni jamii ya Wakamba ambao watakuwa wanatuelezea aina ya vyakula ambavyo ni vya kiasili na ambavyo wamekuwa wakivila kwa muda mrefu. Majina yako unaitwaje mama?
Naitwa Rachel Mwende Mwaniki.
Nitakusikia hii utaimeza.
Rachel Mwende Mwaniki.
Haya, tuelezeni aina gani ya vyakula ambavyo viko hapa?
Hapa tuko na kibuyu mwanzo ya kuchota maji ambayo Mkamba alikuwa anachotea maji nayo. Hii kibuyu inaweka maji inakuwa baridi kabisa, haikui moto kabisa. Hapa tuko na kibuyu ingine ambayo tunaweka uji wa kienyeji ambao tunauita ikie. Ndio wazee walikuwa wanawekewa uji, wanaendelea kunywa wakiburudika baadaye.
Yaani ni wazee tu, wazee wa kitambo walikuwa na bahati sana.
Wazee na wakina mama. Hapa tuko na kibuyu ingine ambayo tunaweka maziwa. Hii maziwa tunatengenezea sala la ya Kamba inaitwa kina. Wakamba walikuwa wanashianga mawele, wanaitoa, wanaitengeneza, wanaikaranga vizuri, ikikauka vizuri, wanaenda wanaisianga kwa kutumia ile jiwe iko pale. Sasa hiyo ni chakula tayari ukiweka maziwa. Kama unatumia sukari unaweka, kama utumii sukari basi tu. Hapa tuko na nyungu ambayo tumepikia nayo hiyo githeri. Hapa tuko na vyondo. Wakamba walikuwa wanatumia hizi vyondo kwa kutundia mboga,
Kubeba watermelon.
kubeba kila kitu, hata kutoa mahindi shambani. Hapa tuko na githeri ya kienyeji ya Kikamba. Hii inaitwa githeri ya mbombo, ni mahindi mbichi na kitu inaitwa mbombo inaitwa sasa tunatengeneza inakuwa na ni tamu sana. Alafu hii inaongeza damu sana sana, ikiwa pewa wakina mama wale wamejifungua, damu haipungue kabisa. Hapa tuko na githeri ingine ya maharagwe, alafu ikawekwa mkunde. Mkunde ni majani ya mkunde. Sasa inakuwa tayari iko na vitamini yote, iko very healthy na ni tamu. Hapa tuko na githeri ingine ni ya mbaazi, mahindi bichi na mbaazi, alafu tukaweka mkunde. Kikamba tulikuwa tunaita mkimua.
Yaani huu mkunde mlikuwa mnaupenda sana huu.
Mkunde tulikuwa tunaupenda sana. Tunaweza weka pia na nyunyi za malenge.
Nashukuru sana wa mkata, naambiwa ndo kusema asante. Kisha kuna jamii ya Waduruma ambayo bila shaka tunaona pia wana vyakula mbalimbali tu ambavyo wameviweka katika maonyesho haya. Mama, majina unaitwa nani?
Naitwa Mariam Kadzondoro. Hapa kuna vitu vya utamaduni wa Kiduruma. Hii inaitwa chungu cha kuwekea maji, yanakuwa baridi kama fridge. Hili ni kata lenye huwa tunachota mtoni, tukiweka hapa ndio tubebe tulete nyumbani. Alafu huu ni mwiko wenye huwa tunasongea sima. Hii yenye tunapikia uji. Kabla hujapika sima, kuna hizi ni vifijo, unafija, unakuwa uji mzuri, unachemka ndio unasonga. Alafu hapa kuna kitaza chenye ni mahindi tunaponda, tunaweka kwa jiwe lwala, tunasaga kupaaza, inatoka tembe tembe kama mchele, ndio huno. Alafu huwa tunapika na hii inakuwa ni chakula. Mboga yake sana sana Kiduruma huwa tunakula na kunde za kupaaza, tunapika na hino. Hili ni lenge. Hili lenge Na hizi ni mahindi yenye tunaponda, tunachanganya, tunachemsha tu, tunasonga, inakuwa hii chakula yenye inaitwa mshombo kiduruma.
Shombo.
Mshombo. Alafu hii
Isije kawa shombo la jasho.
shombo la
Haya.
hii ni sima yenye tunasaga na jiwe la kiduruma lenye inaitwa lwa la kiduruma. Unga wake ndio huu, huwa haukui laini kama wa mfuko. Tunapika sima ndio hino, hii ndio tunapakulia, tunakula hapa. Hii ndio kibakuli, mchunga ndio huu wenye tunaweka njerejere. Alafu hapa kuna kuku mwenye tulikuwa tukichinja kitambo, yani hiyo mboga ya utamaduni tukichinja tunachemsha tu, alafu tunaweka nazi. Alafu huyu
Mwanitia majaribioni na hawa kuku na nyama kuku nyingi.
hakuna shida baba, wameletwa waliwe. Huyu ni kuku wa kuchoma mwenye tulikuwa tunaweka kiluma, kibakuli na maji ya chumvi yenye ni ile chumvi ya mawe ya kienyeji. Alafu tunamalizia na maziwa juu ya ng'ombe yenye tunasuka pia tunapata mafuta yake ndio haya. Tunapikia. Tulikuwa hatupiki na mafuta sana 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 sana.
Kwa mnakula sana nyinyi.
Huu ni mhogo tunachemsha tuna maji hivi. Alafu na hizi brinjals, tunguja, hizi kazi ni kuchemsha na kula na mhogo. Hapa ni mikate, mikate ya ndizi. Sisi hatukuli boflo wala mahamri wala chapati. Ni mkate wa ndizi wenye tunachukua unga na ndizi tunaponda pamoja, tunapika mkate, tunakunywa na chai. Watoto wanasherehekea. Hii ndio mboga ya kienyeji ya kuteleza inaitwa bombo. Tunachanganya na hino.
Oh, mrenda.
Ehe, mrenda. Huu ni mchunga wa uchungu, ndio ule tumepika, tumeweka tindi njerejere. Tunakula na ile sima ya kusaga na jiwe. Hii.
Na tumemaliza, sio? Hapa ni wakati wa kuponda mahindi, kutumia kinu. No, tumeona tu vile jinsi anavyoponda. Ndio hiyo sima ambayo umetuonyesha awali pale, sio? Bila shaka. Tutaturuhusu tuendelee na jamii nyingine pia kuangalia tu yale mapishi ambayo wamefanya. Bila shaka ni jamii nyingi tu ambazo zipo katika kaunti hii ya Kwale, na baada ya kuangazia jamii ya Wakamba na Waduruma, hapa kuna jamii ya Wadigo na kuna baadhi tu ya jamaa ambao wamefika hapa, labda unasubiri chakula. Majina yako tu nani?
Na kwa majina naitwa Brian Kamanza. Tutasubiria the traditional foods hapa, wanajaribu kupika hapa kwa sababu tunajaribu ku embrace culture. Kwa hivyo leo tumeamua kutembelea hapa cultural home, cultural center ili tuweze kupata utamaduni ule ambao hatukuwahi kuupata tukizaliwa. Asante.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, umeweza kuwasikia hao jamii tofauti tu ambazo zimeleta maonyesho yao hapo awali. Pia tulikuwa tumetembelea jamii ya Wadigo kama unavyotazama kwenye picha hizo, ni vyakula tu aina na aina ambavyo vimeweza kuonyesha hapo, ikiwemo pweza, mhogo wa nazi, uji wa ngano na kadhalika. Lakini kwa sasa nitakuwa nawarejesha studio hadi pale baadaye katika habari zetu za saa 7 ambazo tutakuwa kuangazia.